Jinsi ya kuongeza bidhaa kwenye mfumo wa Settlo. Baada ya kuingia kwenye Settlo dashboard, shuka chini kwenye menu na uchague Stock Management, kisha bonyeza Stock Items. Ukurasa wa kuingiza bidhaa utafunguka. Settlo ina njia mbili za kuongeza bidhaa. Njia ya kwanza ni ya CSV kwa ajili ya kuongeza bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. Ya pili ni ya Add Stock kwa ajili ya kuongeza bidhaa moja moja. Katika video hii tutaanza na kuongeza bidhaa moja moja. Bonyeza Add Stock, kisha anza kujaza taarifa za bidhaa yako. Kwanza, weka jina la bidhaa na uchague aina ya bidhaa. Kisha chagua category ya bidhaa yako, kwa mfano food. Ikiwa category unayoihitaji haipo, bonyeza alama ya plus ili kuongeza category mpya. Andika jina la category kisha bonyeza Create. Baada ya hapo, chagua Base Unit, yaani kipimo cha bidhaa. Kwa mfano hapa tutachagua piece. Pia unaweza kuongeza maelezo ya ziada kuhusu bidhaa yako. Washa switch ya Sellable ikiwa bidhaa hii inauzwa. Kwa kufanya hivyo, bidhaa yako itakuwa tayari kutumika kwenye mauzo. Mara nyingi bidhaa inaweza kuwa na aina tofauti au variants, hivyo mfumo utakuhitaji kuweka angalau variant moja ili kuendelea. Kwa mfano, hapa tutaweka fresh milk. Ikiwa bidhaa yako ina barcode, unaweza kuingiza kwenye sehemu hiyo, ingawa kwa hatua hii si lazima. Kisha weka opening stock, yaani kiwango cha bidhaa ulichonacho. Kwa mfano, tutaweka 100. Baada ya hapo, weka cost price, kwa mfano 1400 na selling price, kwa mfano 2000. Ikiwa unataka kufuatilia bidhaa kwa kutumia serial number, washa sehemu hiyo. Pia, ikiwa unauza bidhaa yenye kifungashio kinachorudishwa kama vile kreti za soda au chupa za maji, unaweza kuwezesha chaguo hilo. Kwa mfano wetu, hatutawasha sehemu hii, tutaielezea kwa undani kwenye video zijazo. Upande wa kulia, Settlo itakuonyesha Product Readiness, yaani kiwango cha ukamilifu wa taarifa za bidhaa. Kama unavyoona, bidhaa yetu imefikia 100%, hivyo iko tayari kurekodiwa kwenye mfumo. Ikiwa bado hujakamilisha taarifa, unaweza kubonyeza Discard kuachana na bidhaa hiyo au Save Draft ikiwa ungependa kuendelea kuijaza baadaye. Lakini kama kila kitu kiko sawa, bonyeza Create Stock and Product hapo chini. Na kama unavyoona, bidhaa yetu sasa iko tayari na imehifadhiwa kwenye mfumo wa Settlo. Ikiwa unahitaji kufanya marekebisho yoyote, bonyeza Edit hapo juu. Fanya marekebisho unayohitaji kisha bonyeza Save Changes. Hivyo ndivyo unavyoweza kuongeza bidhaa moja moja kwenye mfumo wa Settlo.